Kumekuwa na mkanganyiko tu wa akili za wananchi wachache wenye tamaa. Unapopewa nafasi ya kuwa msimamizi wa mirathi, huko ndo kuna kuanzia tatizo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Msimamizi wa mirathi sio mrithi. Msimamizi wa mirathi, kazi uliyopewa ni kukusanya mali za marehemu na kusimamia warithi kupata kwa kuzingatia haki zao. Na mrithi namba moja kwenye haki za marehemu, amini kwenye haki za mirathi, ni mke wa marehemu. Watoto wa marehemu ndio kundi la pili, na kundi la mwisho ni wazazi kama wapo wa marehemu. Lakini kinachotokea sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba mtu akipewa tu nafasi ya kusimamia mirathi anaanza kujirithisha yeye mwenyewe. Huyu ni mwizi na anastahili kushtakiwa kama mwizi wa kuaminiwa. Na hili ndio jambo ambalo kwa kimsingi linakera sana kwenye jamii zetu. Wakina mama wengi wananyanyasika katika mazingira kwamba shemeji aliyeaminiwa na ile familia kusimamia kukusanya mali za marehemu, yeye mwenyewe ndiye anabaki katika mazingira ya kurithi na kuila ile mali ya wale walengwa ambao kimsingi wanakuwa ni familia ile ya marehemu iliyoachwa baada ya kifo cha wazazi wake. Kwa hiyo hili ni jambo tu la uelewa. Hakuna mtu mwingine yeyote mwenye haki ya kurithi mali iliyoachwa na marehemu nje ya hao niliowataja. Kuna mila nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni potofu sana. Kwa mfano, kuna mila ambazo zinamfanya mtu anaitwa mrithi awe na sauti ya 100% kwenye mali zile. Ile sio urithi wa kisheria. Urithi wa kisheria unaotambuliwa ni mke, watoto na mzazi wa marehemu. Na katika mgao mzazi wa marehemu anapata kiasi kidogo sana kuliko watoto na mke wa marehemu, kwa sababu mke wa marehemu anakuwa bado anaendelea kuilea ile familia ambayo imeachwa na yule marehemu. Asante.